Shekhe wote kwa ujumla wenu, lakini pia tuna kiongozi wetu wa siasa, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Pwani Mzee Mlao na aliyofuatana nao, nanyi pia msemo wenu kwamba itifaki imezingatiwa ni neno zuri ambalo mmelibuni nyinyi, lakini maana yake iko kwenye Qur'an, isipokuwa sisi wenyewe hatukulitumia huku, mmelitumia nyinyi, basi mmegeuka kuwa ni lenu. Lakini zuri kweli kweli, itifaki imezingatiwa, maanake umetoa heshima kwa watu wote, uwani, barazani. Ukweli maneno yaliyokuwa yanastahiki yasemwe katika hadhara hii ndio haya aliyoyasema shekhe wetu wa mkoa wa Pwani, Shekhe Hamisi Tupa. Lakini cha kuongezea, kuna kitu kinaitwa muda. Miongoni mwa jambo ambalo sisi watu wa Pwani hatulijali muda, kwa maana nyingi hatujali muda wa kuattend pahala kufika, lakini hatujali muda wa kufanya mambo yetu binafsi. Kuna tabia ya kuakhirisha. Tujue kwamba unapokuwa kijana muda unakwenda taratibu, ndivyo unavyouona, lakini spidi ni ile, haibadiliki. Ama ukiwa mtu mzima, mzee Mlao sasa hivi anaona kwamba muda unakwenda haraka kwa sababu kuna mambo atakayofanya na akili imeshatuama, unaona yale ya maana atakayofanya kuta muda hautoshi. Sasa kumbe muda toka zamani uko spidi. Sasa mimi ninachopenda kukumbusha, tujaribu kutumia muda wetu humu katika ujana wetu, na hata huu muda wa dakika wa nyongeza tuliopata ambao ishaandikwa pale plus dakika 4, laki zile zimeongezwa, ukipata goli hapo basi tena subiri itakavyokuwa baadaye. Na ila ya huku wa Kalole wakina Matundu huku hakuna noti nyekundu, sijui toka noti nyekundu hapa sijioni. Sasa noti inakuja hii, Jongo kasimama, bwana mwanangu, hujawafundisha vizuri hawa, maana mnaongozwa na Jongo katika wilaya ya Mkuranga. Jongo mwanangu hasa, wala tukuibania. Alafu hamumtaji kwa Jongo, mnaishia Hamasi mzee. Kuna mtu gani anakuwa na majina mawili tu? Hamasi mzee, Jongo. Wewe mbona ujue hivyo, sio unafanya mambo ovyo tu hapa. Kwa hiyo inakuwaje noti ya nani? Sasa mimi sitaki kupoteza muda kusema kweli. Nimefurahishwa sana na maneno ya mashehe walioyasema yote. Yule bwana aliyotuzindua kuhusu yale mambo yale ambayo unaona tabu takuyarudia kuyataja tena, katuzindua vizuri, kusema kweli, katutanabaisha maneno lile kufikia mahala mtu kwa hiari yako unataka mwenyewe mbaya kutoka yaani mwenyewe automatic mwenyewe unakwenda nini bwana, mtu mzima kweli. Sasa mimi nitakwenda kuongea na wazee wa Manyema, maana ule msikiti si wangu. Ule msikiti mimi Nyagatwa, natoka Nyagatwa huku Msindaji, ule msikiti wa Manyema, watu wa Kongo, unaona Lakini ndio wameniweka pale huu mwaka wa 36 nipo pale. Na nimekutoka kijana mpaka nazeekea pale. Lakini kwa hilo lako hilo nitakwenda kuongea nao. Unaona? Na kwa wakati huu ndo nimekuwa mwoga mwoga kidogo kwa sababu ya kijiwe changu kile. Sasa usije ukasema vizuri afu baadaye mimi nikaonekana sie umechukua wewe nafasi yenyewe. Kijiwe changu kile. Kwa hiyo nitafanya yote mawili. Na kwenda kushauriana na wale manyema, lakini pia naenda kuchingilia na ndo nani unayekuja. Kwa hiyo inshallah tutawasiliana. Mimi pia nimefurahi kusema kweli hapa Kalole kuja kufadhiliwa hii hadhara. Mmeitendea haki nchi hii, na wazee mliowarehemu leo wamekuieni radhi, hata kama msikii salamu zao kwa maneno, lakini ndio hivyo hivyo mtaona alama kwamba mmewia radhi, yani mmepata radhi zao, wamefurahi kwa sababu ile kuwarehemu na mmewarehemu uwanjani kwao. Kina mzee Njeche mwenyewe Shekhe Hassan Khamisi na wengine wengi waliotajwa tajwa hapa, unaona hivyo kiacha kiti mwenyewe Idi Mwika kafurahi vile vile Idi Mwika kafurahi Katundu, lakini Katundu wote wamefurahi, kina mzee Tarehe kina nani wote wamefurahi. Wamefurahi kwa sababu watoto wao mmekuja katika uwanja wao, mmefanya mambo haya ya kheri ambayo bila shaka insha Allah kwa baraka zao na wazee waliopo patabarikiwa, patachipua. Na huyu amekuwa na wasiwasi shehe wa mkoa na Uwahabi. Uwahabi kusema hauna nafasi, ingawa wanatisha, lakini hawatopata tena nafasi. Kwa sababu ya nini? Vijana wenye hoja wako vizuri dhidi yao, wako vizuri kwa kweli. Hawa wanaosoma Ihya, wanasoma wapi, wanasoma wapi, na wengine wanaendelea kusoma, na wengine nawasomesha mimi ubishi tu. Yaani mimi fani yangu ubishi, na kusoma ubishi aje fundisha ubishi tu, hawawezekani. Kwa hiyo maanake unajua leo limetoka ile nani ile nani tamko la jamaa zetu wale. Mtu mmoja akaniambia, unajua bwana, unajua sheria? Nikamwambia sheria umesomewa wapi hapa? Wao wanasema wamenukuu kifungu cha sheria kwamba rasilimali ya Tanzania tuna wajibu wa kuilinda sisi sote. Mbona hawezi kulinda nani kule katika misitu ya ndovu wanatembea wao kule? Jana kuona ndovu kule Dodoma wanatembea wao pale. Unaona? Hivi watu wote tutoke tukalinde misitu. Sisi tuna wakala zetu. Watu wote tuwe wabunge. Haiwezekani, tuna wabunge wetu. Unaona? Watu wote tuwe mahakimu, tuna mahakama zetu zina maana. Jambo liko mahakamani. Raundi ya kwanza wameshindwa. Wametupilia mbali watu wa mahakama, jamani, hamna hoja. Bandari, serikali ina haki ya kufanya hivyo. Ndio maana yake. Mkiona mmeshindwa, mnakata rufaa kwenye mahakama ya rufaa. Baada ya kufanya hivi, mnatoa kauli huku za mitaani ambazo eti ndio sheria, pana sheria pale. Mimi nimesoma sheria vizuri kweli kweli. Nimeona upuuzi mtupu. Nimempigia mufti nikamwambia wala hakuna haja hata kuwajibu. Kwa sheria hatuna haja sisi tujibu, kwa sababu jambo liko mahakamani. Unaona? Na mahakama inangojea wakati rufaa. Unaona? Alafu mahakama ya rufaa itatoa kauli ya mwisho kwamba mkataba uvunjwe au usivunjwe au uendelee. Na kwa taarifa yenu, ule mkataba unaendelea. Waarabu kabisa, Waarabu wanachukua ile bandari, unasikia bwana, na ule mpango wa kuleta vitu ovyo ovyo, wanapitisha ovyo ovyo, wanapata wao tu. Ndio kwa sababu ndio kitu chenyewe hicho. Ya kabisa. Wamekula sana. Sasa wanaona domo mpira unakwisha na wao hawajachungilia vizuri. Yaani wamekula sana kusema kweli.
Serikali ya nchi hii ina mkataba na wao katika hospitali zao, popote penye hospitali yao ipo na ina nani, basi serikali isijenge hospitali kweli? Hapana, mkataba ule tena hauna kikomo. Kodi za wananchi wote kwa ujumla zinakwenda kwao, napitia serikali zinakwenda kwao. Sisi bado tumenyamaza kimya. Mzito hiyo sasa kutufanya si mafala amekata hilo tumpite. Kwa hiyo hii mkataba utaendelea na Mama Samia ataendelea, unasikia bwana, na CCM itaendelea. Maana wapo pia kijicho kibaya dhidi ya CCM. CCM itaendelea kutawala hapa mpaka asubuhi kabisa, kwa sababu ndio chama ambacho cha kiungwana kinalingania amani na nia za mtu kujiunga na ungwana, wala ukajiunge na watu tu ambao hawaeleweki, nani kabisa, haiwezekani. Chama kile ndio chama tulichokuta kwa wazee wetu bana. Sisi tumekuta tano, alafu umegeuza jina bana CCM au sio? Ilikuwa Sunderland, alafu 71 tukageuza kuwa nini? Hii ndio vitu vyetu. Kwa hiyo asante. Kwa sababu nani ilikuwa taa alafu ikawa na ile ilikuwa Sunderland alafu ndio vitu ndio hivyo. Sasa haiwezekani mambo tuje kwenye ni chama cha wazee wetu, chama kinacholingania amani na utulivu katika nchi yetu, ili watu tufanye mambo yetu. Ukiwa na mke wawili unaendelea na wake wawili, ukiwa na uwezo unaoa watatu, umebanwa baki na wewe mmoja, unabaki na wanawake wengine wamebanwa hatoki, basi wewe mmoja. Haya, radhiallahu anhu. Nani. Kwa hiyo mimi Sheikh Mbwela nakupongeza kama alivyokupongeza Sheikh Alhadi mwanzo. Alhadi Musa kakupongeza sana, na mimi naongezea juu, endelea na mpango huu wa kuhuisha. Na wewe mwenyewe uliniambia kwamba bidaa zote utazichipusha, zichipushe, kwa sababu bidaa za wazee wetu wote ndio dini, na hii dini inayotaka kufanywa hivi sasa hivi hamna dini hapa, kwa sababu hakuna nani, tauhid al-uluhiyya, tauhid al-rububiyya, tauhid al-asma' wa sifat. Dini kweli hiyo ndio sunna kweli? Si ndio bidaa yenyewe? Mungu kakaa kwenye arshi juu, katulia hivi, unaona? Alafu arshi ina data kwa uzito wa Mungu, sio ameandika kule kweli? Huyo Mungu tena mzigo, Sheikh Juma, Mungu huyo mzigo. Alafu unasema laisa kamithlihi shay'un, lakini huku unasema arshi ina data kwa uzito wake, sio umeandika hiyo? Kusema kweli, kweli. Endelea, Mwenyezi Mungu akujalie mtu wa Mingombe wewe, unasikia bana? Na mimi Mingombe napajua vizuri na mambo yake nayajua. Miaka ya nyuma ilikuwa Mwenge umevaa bangili kwa sababu ya Tokomile. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaykum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.